Pili mstari ule wa kwanza.
Naomba usome kwa makini, sitaki kukosea kosea. Pole pole, sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Soma, ukifika nusu mwingine anaweza akasoma kamalizia. Twende.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako. Lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka. Mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hivyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umepandisha nafsi yangu kutoka shimoni, E Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalikumbuka Bwana, na maombi yangu yakawasili katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Mpe Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Napenda hiyo conclusion, hilo hitimisho hapo chini kwenye mstari wa 10. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Mtu wa Mungu, wewe si mgeni kwa kisa hiki cha Yona. Na hata nimewahi kuhubiri zaidi ya mara moja hapa kanisani habari hii ya Yona. Unafahamu ni kwa jinsi gani alipambana na Mungu. Alijaribu kupingana na kile Mungu alichotaka akifanye. Wakati Mungu anataka Yona aende Ninawi kuhubiri, watu wa Ninawi watubu na kuziacha njia zao mbaya, Mungu asije akawaangamiza. Yona anakataa, anakwepa lile jukumu, anajaribu kuescape ile assignment. Anaona afadhali nikimbilie nikajifiche kabisa huko Tarshishi, akidhani kwa akili zake huko Mungu hatamuona, huko Mungu wanasema wale vijana leo wanasema atapotezea. Kumbe Mungu hanaga cha kupotezea. Mungu akiamua kufanya, akiamua kushughulika na mtu, anashughulika naye. Popote unapokwenda atakufuatilia. Biblia inasema jicho la Mungu liko kila mahali. Mwandishi nafikiri ni Zaburi anasema nikimbilie wapi nijifiche na uso wako? Maana nikienda chini ya bahari huko unakaa. Sijui nikienda angani huko ndipo. Biblia inasema Mungu wetu ni mkuu na mbingu ni kiti chake na duniani ni mahali pake pa kuweka miguu. Yona anajaribu kumkimbia Mungu, lakini Mungu alimkamata mahali. Nasema Mungu alimkamata mahali. Na ukiangalia mabishano kati ya Yona na Mungu, Kulikuwa kuna hali ya kutokuelewana. Mungu anasema nenda ukahubiri ili wale watu watubu. Yona anasema hata nikienda ni bure, maana badala ya kuwahukumu utawasamehe wakitubu. Yona hataki Mungu asamehe watu wa Ninawi. Anataka kama akienda kutangaza hukumu basi wahukumiwe. Lakini Mungu ana mpango wa kuiponya Ninawi. Ndivyo ilivyo hata leo. Tunapotoka kwa Mungu bado Mungu anatutaka turudi kwake. Yona yeye anasema hapana, maana hata nikienda, ukiangalia baadaye alijieleza vizuri, hata nikienda nitahubiri alafu hutahukumu, utasamehe. Kwa hiyo nitakuwa nimehangaika bure. Hiyo ndio ilikuwa argument yake na Mungu. Tunafahamu yaliyotokea, kukwepa kwepa kwake akaingia kwenye meli. Mnajua yaliyotokea kwenye ile meli. Hapakuwa na kutulia. Alisababisha hasara kubwa ya wasafiri, maana ilibidi mizigo yao itupwe baharini ili chombo kiwe chepesi, kwa sababu ya sasa jinsi ambavyo chombo kilianza kuzama na mafuriko na mawimbi na tufani ziliongezeka. Mwisho wa siku wakasema kila mtu aombe kwa Mungu wake. Alafu wakafika mahali wakati watu wanahangaika, wanapambana, rusha mizigo, fanya hivi, tupa, tuwe salama. Wanamkuta Yona amelala chini ya shetri. Biblia inasema. Wakamwambia wewe ni wa wapi? Wewe hili hulielewi linaloendelea. Watu tunahangaika huku tupone, wewe umelala. Akasema tatizo ni mimi, mimi ni Mwebrania na hapa nilipo naikimbia sauti ya Bwana. Uponyaji wenu ni afadhali mnitupe kwenye bahari, maana ninagombana na Mungu, ni mimi nina tatizo na Mungu. Ni vizuri ufike mahali kama una shida na Mungu ujue una shida na Mungu, umalize na Mungu, sio na wanadamu. Yona anasema ni tupeni. Yeye akijua sasa anatupwa alafu atakufa kwenye maji, kwa hiyo ndio mwisho, na anaamini labda atakwenda kwa Mungu, biashara imeisha. Anapotupwa kwenye samaki, kwenye maji yale, badala ya kufa kwenye yale maji, Mungu anamwandaa samaki wa kumeza ili aendelee kumfundisha Yona, ili aendelee kumpa shule kwamba mimi na wewe hatujamaliza bado. Usifikiri kwamba umetupwa kwenye maji ndio mwisho. Na kuna mtu mmoja hapa nataka nikuambie neno la kinabii, Mungu hajamaliza na wewe bado. Kuna mtu Mungu una mahangaiko fulani, God hasn't yet finished with you. Mungu hajamaliza na wewe bado. Ndio maana kila ukijaribu kukimbia sauti ya Bwana, Mungu anakufuta na kurudisha. Kila ukijaribu kujificha, kusema hii najua hamna atakayejua, Mungu anajua, anakutafuta, hajamaliza na wewe. Mungu amemwandalia samaki. Sasa Biblia inasema katika sura ya pili, ndani ya tumbo la samaki yule Yona akaomba. Yona akaomba. Na assumption yangu, najaribu kuhisi kwamba haya maombi ya Yona anayoomba kwenye sura ya pili ni maombi ya pili, kwa sababu ni maombi ambayo yanazungumzia kitu kilichopita, past tense. Anasema nalimlilia Mungu nikiwa ndani ya tumbo la samaki na Mungu akanisikia. Inaonekana aliomba, lakini hapa anaomba maombi ya pili. Mtu mmoja aseme amina naye nielewa. Anasema na Mungu akanisikia. Sasa anasema kwa imani ya kwamba japo sijatoka kwenye tumbo la samaki, lakini kila nilichokiomba Mungu amekisikia. Mtu mmoja aseme amina. Useme amina kubwa kama unanisikia nacho. Japo bado niko kwenye tumbo la samaki, lakini kila nilichokiomba Mungu amenisikia. Haya ni maombi ya mtu aliyekuwa kiroho. Ni maombi ya mtu anayemjua Mungu sana. Bado sijaondoka kwenye shida yangu, bado sijaona majibu, lakini Bwana alishanisikia.